Zari the Boss Lady ameweza kumpiga kijembe Mange Kimambi, na hii ni baada ya Mange Kimambi kuweza kumlipa mumewe Shakib kiasi cha dola za Kimarekani 1,000 na kisha kumfuata Uganda ili kuweza kufanya naye interview kuhusiana na Zari. Bwana Zari amekuja kwenye Insta story yake akaandika, "Oh, simpendi Bitox but you paid a whole $1000 to someone to give you tea about me." Akacheka sana, yani haunipendi lakini umeweza kumlipa mtu zaidi ya dola za Kimarekani 1,000, kiasi sawa na milioni 2.5 za Kitanzania, ili aweze kukupa umbea kuhusiana na mimi. Tell me you are my number one fan without tell me you are so obsessed, yani niambie wewe ni fani wangu namba moja. Bila kufanya hivyo basi utakuwa unateseka sana. So invested about my life, kwa hivyo wekeza kuhusiana na maisha yangu. With that obsession you can kill someone. Kwa kufanya hivyo basi unaweza ukamuua mtu fulani. Here is the best part, hapa ndo sehemu pazuri zaidi. Even after editing you came out with nothing, yani hata baada ya kuedit haujapata chochote. He could not give you what you wanted, asingeweza kukuambia kile ambacho ulikihitaji. Kwa hivyo ina maana Zari anayo app ya Mange Kimambi na ndio maana ameweza kuandika haya baada ya kuangalia interview hiyo. Akasema, "Baby send me roses with some of that money." Yani baby sasa ambaye ni mume wake huyo Shakib akamwambia nitumie zawadi ya maua na kiasi kidogo basi cha hiyo fedha ambayo umepewa. Akacheka pale kwa kwa kwa. Akamaliza kwa kusema, if nionyeshe na kupenda bila kuniambia unanipenda was a person ni skeleton Kimavi. Akasema bwa ha ha ha. Bwana Zari pamoja na Mange Kimambi tunafahamu wale hawa hawana ukaribu wowote ule, na Mange Kimambi ameamua kujaribu kupata vile ambavyo vimejificha, lakini Zari anatuambia hajaweza kupata. Mm. Bwana, je, watarudiana na mumewe au inakuwaje? Kwenye comment hapo, endelea kuenjoy Coven TV.